Kama sasa hivi najua Marioo anatembea na Paula, lakini mimi namDM Paula namtaka. Si mtoto mzuri.
Umesema kwamba Marioo sasa hivi na Paula wapo kwenye mahusiano.
Yeah.
Wewe una ushahidi gani mpaka sasa hivi?
Ah, Marioo mimi si mshikaji wangu, naenda kwao nishakuta Paula anafua, wanacheza, anamsikisha mapiano ambazo hazijatoka. Kwa hiyo najua wanazagamona vizuri kabisa. Na nishakuwa kwa siku tumekaa usiku, Marioo na Paula nasikia kuna sauti fulani za ndege ndege za usiku, unajua zile nikajua tayari. Kwa hiyo kabisa. Chichi chichi chichi. Kajua kasuku.
Hivi muziki ushakushinda kabisa?
Ah, mimi naimba. Mimi naimba kuliko mtu yoyote duniani hapa. Ila tu sijaamua tu kuwa serious kwa sababu kwenye muziki uchai ni wengi. Lakini mimi naimba bro. Mimi mbona nikasanii wengi nyimbo? Ah, mimi naimba.
Afu wewe kama msanii hauna range na maana huja qualify kuongea na Harmonize.
Ah, maneno tu ya kimaskini hayo bro. Range ndo nini? Cheki chuma hiki. Highest pillow namba D. Wewe una range, mimi na sisi tukimbizana miguu tunafika watu wa Morogoro. Kwa hiyo unajua watu wengi washinda kuelewa. Zile ni kauli za kimaskini, hasa watu ambao ni maskini. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni ule uwezo wa kumiliki kitu ambacho mwanzoni haukuwa na uwezo wa kukimiliki. Mafanikio sio mashindano. Wewe Mwenyezi Mungu akubariki unaweza kumiliki Range, sijui Subaru, sema tu alhamdulillah. Usasa kuliko mpititi, mara Range sio gari za kike, mara kama una Range huwezi kuingia miaka moja. Mwanzo miaka 5 nyuma ukuwa na hizo gari. Kwa hiyo mafanikio ni hatua, movement. Umeona zile steps ndio mafanikio. Leo hii mdogo wangu hapa anafanya present, ana dream zake kumiliki labda gari kama Alphard. Akiweza kumiliki Alphard kwake ni kubwa. Mfano mimi hapa mzuri. Mimi natoka katika familia ya kimaskini sana. Baba yangu hajawahi kumiliki gari, mama yangu halikadhalika. Familia ya kimaskini sana mpaka ilifika hata mimi nimeanza form 4 2012. Nilifaulu kabisa form 4. Nilipata 1 kabisa. Nilifaulu kabisa kuna form 4. Lakini sikuweza kufanikiwa kwenda kutokana na hali ya kimaskini ya wazazi wangu. Kwa hiyo leo hii namiliki gari tatu mfano, namiliki Brevis, namiliki BMW, namiliki Alphard. Lakini siwezi sasa kujiproud bwana, mbona namiliki magari matatu? Ah, kwa sababu kuna watu ambao nimewacha kwenye maisha mashine. Kila nikienda naona bado najitafuta. Kwa hiyo nikaanza kujisifu hivyo hivi na hivi. Ah, ndio maana mimi ukinichunguza siku naweza nikaamua kama leo nimekuja kwenye iftar, nimekuja na pikipiki. Naendesha pia, sio kama magari sina uwezo wa mafuta na nao, magari nimeyapaki kwa sababu gani? Kwa sehemu unaweza ukaenda usiende kwa sababu kujimwamba fire. Ishi maisha ya kawaida, ndio binadamu wanapenda hivyo kwa sababu this is life. Hatujui kesho yetu, tunakupanda na kushuka. Kwa hiyo ukianza kujimwamba fire, I am better, sijui namiliki nini. Ah. Sawa, huenda ndo maisha ya kisanii nataka hivyo, lakini wakati mwingine maneno yako kama kioo cha jamii ni pigo kwa watu wengine ambao bado wanapambana kufika hatua ambayo umefika.
Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwenye game la uchekeshaji sasa hivi?
Kitu ambacho mimi napenda ni kuona mchekeshaji anamiliki mtoto mkali. Yaani la, kwa sababu wachekeshaji ujue ni watu fulani wanaona kama hapo sawa kiakili, yani wanadharaulika. Lakini mchekeshaji ana maisha mazuri. Mimi kitu ambacho napenda kwenye game ya uchekeshaji, nikiona wachekeshaji wanafanikiwa, wanapiga hatua za kimaisha, wana drive vizuri, wanapata riziki nzuri. Hiyo mimi napenda kwa sababu mwisho wa siku tunafanya vitu vyote, lengo ni kupiga hatua za kimaisha. Nothing else. Yeah.